You are watching to BWTV. Stay informed.
Naam, ni wasaa mwingine wa furaha ambapo tunakutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo la juma hili ni somo la tano na limejikita katika kichwa kinachosema visingizio vya kukwepa utume.
Basi tuombe. Asante Mungu wetu kwa mibaraka ya pekee katika jioni hii njema. Umetupatia nafasi ya kujifunza Biblia. Naomba uongozi wa Roho Mtakatifu tunapojadili masomo haya yatusogeze karibu nawe, lakini atufanye kuwa watumishi katika utume kwa kujihusisha. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Tuna fungu kiongozi ambalo limenukuliwa katika kitabu cha Isaya sura ya 6 fungu la 8. Nitasoma kwa namna lilivyoandikwa katika maandiko matakatifu. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hili ndio fungu kiongozi katika juma hili ambapo tunakwenda kujifunza visingizio vya kukwepa utume. Katika kila jambo ambalo linafanyika watu hawakosi kuwa na visingizio. Katika kila nyanja za maisha unakuta mimi bwana sijafanya hili kwa sababu moja mbili tatu. Tunaona kwamba Yona aliitwa na Mungu aende Ninawi. Historia ya Ninawi nadhani anaifahamu vizuri, atatuelezea kwa uchambuzi zaidi, lakini kwa namna ambavyo nafahamu watu wa Ninawi walikuwa ni watu waovu sana. Mambo makubwa ya kikatili walikuwa yakitendeka Ninawi. Pengine nikukaribishe uzungumzie hili hasa, pengine ndio lililomfanya Yona awe na hofu sana kwenda katika mji huu. Karibu.
Asante, naomba nielezee vizuri kuhusiana na visingizio. Neno visingizio ni udhuru.
No.
Kwa sababu mtu ambazo anazitoa asifanye wajibu ambao Mungu amempatia kufanya, anatoa sababu fulani, anatoa udhuru fulani, ndio maana ya visingizio. Na kile kwenye fungu letu la ukalili linaeleza wazi ya kwamba hii ni sauti ya Mungu, anasema ni mtume nani? Sema kisha nikasikia sauti ya Bwana. Sauti ni ya Bwana. Na Bwana anasema kwamba ni mtume nani? Naye nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Tunapokwenda kupeleka utume, tunakwenda kwa ajili ya Bwana, hatuendi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Na tunapofanikiwa katika swala la utume, sifa na kufunamlia nani? Tunamrudia Mungu. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu na tunauza leo kumtume nani? Lakini tukijikita kwa Yona sasa. Yona alipopewa jukumu na Mungu la kupeleka utume, alikuwa na visingizio, alikuwa na udhuru. Na kilimfanya awe na udhuru, ule mji wa Ninawi kwanza ulikuwa ni mji mkuu wa ufalme wa Ashuru. Na ulikuwa ni mji mkubwa sana. Na inaeleza kwamba mji huu ulikuwa ni mji ambao umejenga jumba kubwa la kifalme ambalo kujenga mfalme wa Ashuru ulikuwa na jumba lenye upana wa mita 503 kwa urefu mita 503 kwa upana mita 242, na lilikuwa ni jumba kubwa lenye vyumba kama 80 hivi. Lakini katika mji huu wa Ninawi ulikuwa na mifereji 18 ambayo ilikuwa inatoa maji kutoka umbali wa maili 40 katika huo mji ili kufanya mji uweze kuwa katika hali nzuri ya kupendeza. Lakini katika huu mji wa Ninawi ulikuwa ni mji ambao ni wa kikatili sana. Tunaporejea kwenye kitabu cha Nahumu sura ile ya 3 fungu la kwanza hadi la 3, Magambo tusome hilo fungu ili tuone namna ambavyo mji huu ambao ulikuwa na uchafu mwingi na maovu mengi, na kimfanya huyu Yona atoe udhuru wa kuona kwamba huu mji alikuwa na hofu, kwa nini niende kwenye mji huu? Tusome hilo fungu haya sura ya 3.
Ni Nahum sura ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko matakatifu yanasema: ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki, kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta, na mkuki ukimemetuka, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao.
Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa wa mauaji sana, wa kumwaga damu, na ulikuwa ni mji ambao ni adui sana na taifa la Israeli na Yuda, ambao ndiko anakotokea Yona. Na hichi kilimfanya Yona awe na kisingizio cha hofu. Wengine tunapoona kupeleka mtume mahali fulani, tunapoambiwa na kwa ule mji una mambo mengi mabaya, tunakuwa na hofu ya kwenda. Kwa hiyo kilichomfanya Yona aone hofu ni sababu ulikuwa ni mji ambao ni adui kubwa wa Israeli na mji wenye kutisha, wenye maovu mengi na wenye uuaji. Asante.
Mchambuzi wa masuala ya Injili Bwana Rafael Magambo, karibu.
Asante ndugu mwenyekiti.
Tunapomtazama Yona lazima tuje moja kwa moja kutambua kwamba sio kila mtu anapopewa wito na Mungu huenda. Na unaweza kutazama katika juma lililopita tulimuona Ibrahimu anaenda kwa urahisi kabisa, lakini sasa tunamuona Yona anaikataa sauti ya Mungu. Na huenda watu wengi wanaweza kuzani kwamba labda Yona alikuwa muasi bila kujitafakari wao wenyewe kwanza katika maisha yao. Ni watu wengi sana hata katika kizazi cha sasa, tunapokuwa tukiendelea kufuatilia haya mambo ya Injili, tunaona si wote wanaoitikia. Na katika somo la juma hili tunaweza kuona kwamba kuna wengi kwa namna tofauti wameweza kuitwa na wakajua ni wito wa Mungu, lakini bado hawakwenda. Kwa hiyo si Yona peke yake, hata katika jamii ya sasa pia wapo.
Naam, pia pamoja na hayo tunaona kwamba Mungu akikupa wajibu fulani kufanya, usipofanya unasababisha usumbufu hata kwa viumbe vingine au kwa wanadamu wenzako, kwa sababu tuna jukumu ambalo unapaswa kulitenda. Na tukumbuke kwamba hauwezi kumkimbia Mungu, popote yupo, akihitaji utende jambo fulani utatenda.
Naam. Naam.
Kwenye hilo unazungumza nini Mzee Masaka?
Kuhusiana na changamoto hii ya visingizio vya usumbufu ambavyo Yona alivionyesha, pia hata sisi leo tunaonyesha visingizio vya usumbufu, ikimaanisha kwamba Yona alipotumwa, baada ya kuwa na hofu, akawa na kisingizio cha usumbufu, akaamua aende mwelekeo tofauti na alipotumwa na Mungu. Akateremkia Yafa, akata tiketi ili aende sehemu nyingine, Tarshishi, tofauti na Mungu alipomwagiza. Na Mungu hawezi kumkimbia, maana labda anasema niende wapi nijiepushe na uso wako.
Ndio, na ndio maana ukijaribu kuangalia meli ikaanza kupigwa pigwa misukosuko mpaka anasema nitupeni.
Misukosuko, ya.
Lakini baada ya kutupwa tunaona labda hili swala lilikuwa na utata kidogo.
Nilikuwa nataka sana kwa sababu Yona baada ya kuona hali si shwari akafanya maamuzi yeye mwenyewe kwamba jamani, ili pawe na shwari hapa mnitupe tu.
Karibu.
Maana alijua kosa lake ni nini.
Kwa alisababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa kile chombo.
Kwa wengine ya ni kweli.
Ya, hii usumbufu ilisababisha taharuki kwa watu wengine na pia wakalazimika kusimamisha baadhi ya shughuli zao ili kujitathmini nini kimetokea. Rafael Magambo, unaonekana una mchango fulani katika hili. Karibu.
Naam, naam. Tunamtazama Yona akileta usumbufu katika ile merikebu wakati wanaelekea kule Tarshishi.
Merikebu. Ya.
Ninarudi tena bado kumtafakari huyu mjumbe ambaye ni Yona, kwa sababu amebeba nuru ambayo ni nuru ya wokovu kwa mataifa.
Ndio.
Na kwa wakati huu sasa alikuwa aipeleke Ninawi, lakini ameamua kuielekeza Tarshishi. Lakini ndani ya meli kuna mapokeo, ndani ya ile merikebu kuna mapokeo. Na wakati zile pepo zilipokuwa zikipiga wakati ule, kuna wakati hata watu walitoa kafara. Walitoa kafara ili hali iwe shwari. Sasa ndani ya merikebu tuna mtu anayemtambua Mungu mwenye uwezo wa mambo yote, anayeweza kutuliza bahari ikawa shwari, akiwa naye moyoni na ujumbe anao, lakini merikebu inapotikisika hakumbuki hilo, anakubali kujitoa kafara yeye. Kwa hiyo sijaelekeza sana kwamba labda alifanya vile kukimbia, ila nahisi ni jinsi ambavyo alishindwa kumwelewa Mungu kwa kina zaidi kuhusiana na wokovu na uwezo ambao alionao. Kwa hiyo tunaona tatizo la kiutume linaanza pale aliposhindwa pia kuwabadilisha wale watumishi wa ile merikebu kumpokea Mungu aliye hai, na kama angelimtangaza pale, nadhani hali ingekuwa shwari zaidi na kazi ya utume ingeendelea hata katika merikebu ile.
Lakini cha kushangaza pia kwa Yona, wakati misukosuko inaendelea kwenye merikebu, yeye yuko amelala chini, amelala kabisa kwenye merikebu chini.
Na.
Amelala usingizi, amejisahau kabisa, hana habari. Sasa unachanganyikiwa namna gani? Lakini pia kitu kingine ambacho kileta usumbufu, wale wengine wakatupa baadhi ya shehena katika meli, yani walisababisha hasara ya baadhi ya shehena kutupa katika meli, nje ya meli.
Ili kupunguza kwamba labda pengine
Kupunguza uzito, labda uzito mkubwa mkubwa.
Uzito.
Kwa hiyo yote ni usumbufu kwa ajili ya mtu mmoja aliona tu ambaye anamfahamu Mungu.
Da.
Lakini kitu kikubwa hapo ni kwamba Yona alikuwa anajua sababu.
Ya anajua.
Ni kwamba jamani mnahangaika lakini tatizo ni mimi.
Ni mimi tu. Kwa hiyo wakati fulani katika utume tusipofanya wajibu wetu, tunasababisha usumbufu pia kwa watu wengine. Wasipate nuru. Tunakuwa ni ukuta kuwakinga watu wasipate nuru, kwa sababu sisi tumetumwa tufanye wajibu wetu.
Kwa hiyo tuepuke katika ile hali ya kuwa wasumbufu ili tufanye wajibu wetu na wengine wapate nuru kupitia kwetu. Asante.
Naam, pamoja na hofu ambayo tunaona Yona alikuwa nayo katika kwenda kule, lakini tunaona kuna mitazamo ya uongo nayo pia huwa ina athari sana katika kufanikisha haya mambo ya utume.
Ni kweli.
Pengine Rafael Magambo, wewe una lipi la kuzungumza katika hili?
Tunaitazama pia katika mazingira kama haya ambayo Yona anaelekezwa kuelekea Ninawi. Yawezekana hata Yona alikuwa hajafika katika maeneo hayo, lakini anabeba mzigo wa historia kubwa ambayo kwa kawaida inaweza ikawa ni ya kweli au si ya kweli, na inamjaa hofu na kushindwa kufika kule Ninawi. Lakini tunatazama jukumu la utume ni la Mungu mwenyewe, na kila mafanikio ambayo mwanadamu anatarajia kuyapata yanatoka kwa Mungu mwenyewe.
Naam.
Na unapokuwa unatumwa kuelekea katika majukumu hayo ya utume, wewe ni kama unashirikishwa katika utume, lakini anayebadilisha mioyo na kutengeneza matokeo sahihi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo pamoja na hofu na changamoto zote ambazo zinaonekana kwa watu wa Ninawi na machafuko makubwa, lakini kitu cha msingi tunachokiona mwisho wa hii historia, tunakuja kuona ni watu wanyenyekevu waliompokea Mungu kwa furaha na upendo ambao usingeweza kutarajiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tukimtanguliza Mungu na imani, hakuna gumu linalomshinda.
Labda kitu kingine ambacho tunakiangalia hapa ni namna ya makabiliano ya wasiwasi sana.
Ndio.
Sasa Yona baada ya kuhubiri ujumbe kwa mji wa Ninawi, Ninawi akapokea ujumbe, wakatangaza habari ya kufunga mji mzima.
Ndio.
Mfalme akatangaza mbiu kwenye vyombo vya habari vya nchi nzima, ni kufunga, hamna kula, mtoto mpaka wanyama.
No.
Watu ule mji ukabadilika, ukaongoka. Lakini hilo halikumfurahisha Yona.
No.
Maana Yona alitangaza kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Kwa akaenda kukaa mlimani mahali fulani ili aone mji namna utakavyoangamizwa.
Itaangamizwa.
Sio kuokolewa kwa watu, yeye anataka kuangamizwa.
Unajua hapo binadamu Yona ulimuingia sana.
Sasa
Kwa sababu yeye mtazamo wake ilikuwa kwamba okay, kama ni hivi ina maana nishuhudie hiki kitu kitacho maangamizi yale yashuhudie.
yeah.
Yeah.
Lakini akasahau kwamba Mungu ni mwenye rehema.
Yani naam.
Yeah,
Naam, naam, naam.
Na nia ya Mungu sio kuharibu. Yaani wakati fulani ni kutuokoa katika njia yoyote tunaweza yaani njia yoyote anaweza kutumia, anaweza akatuokoa.
ni kweli.
Hata leo mara nyingi tumekuwa tukiwachukulia baadhi ya watu kwamba kwa nini Mungu tu hawaangamizi hawa?
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kumbe yeye lengo lake ni kwamba kila mtu anapaswa aokolewe.
Aokolewe.
Na miongoni mwa taarifa ambazo zilimfurahisha Yona ni hiyo ya kuangamiza Ninawi, kutokana na ghasia kadhaa ambazo zimewahi kuwakuta katika taifa lao. Waliamini sasa tumepokea msaada kutoka kwa Mungu na tunaenda kupona katika maangamizi. Kwa hiyo wakati fulani hata anapotokea jambazi, sio sana tuende direct katika kumwangamiza, ile yawezekana tukamtengeneza akawa mtu mwema na akawa msaada kwa jamii pia.
Unajua hiyo ni sawa na adui yako unakuta unapishana naye mara nyingi.
Ndio.
Baadaye unasikia kwamba bwana anaumwa sana. Yaani unakuwa unatamani jambo fulani baya limpate. Lakini tunajifunza kwamba kumbe nia ya Mungu ni kuokoa kila
Afe.
Ni kabisa,
wakati.
Naam, ni kweli.
kabisa ni kuokoa.
Ile hali yake ya upendo, yani upendo ambao hauna sababu. Yaani anatupenda sisi bila sababu. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo tunaishi, maisha yetu hayampendezi Mungu, lakini kila wakati tunaona anatuhurumia.
Na tunaona kwamba kitu kingine ambacho Yona alikionyesha namna ya kukabiliana na wasiwasi, anakabiliana sana na Mungu aliyemtuma ampa utume, anamwambia kwamba Mungu anamwambia kwamba unafanya vyema kukasirika kwa sababu ya Ninawi kuokolewa. Sema ndio anafanya vyema kukasirika hata kufa. Yaani walikuwa tayari kufa kuliko kuona Ninawi kuokolewa. Sasa nadhani hiyo roho tuiondoe ndani yetu, hiyo roho ya ubinafsi, tupende watu waokolewe.
Naam.
Ndio hiyo shauku yetu. Yaani shauku ya Mungu ni shauku yetu ya watu kuokolewa, sio kuangamizwa.
Haifai. Haifai kwenye utume hiyo.
Yeah, haifai.
Sasa baada ya hayo yote sasa mimi hapa nitume mimi.
Naam.
Tunaona sasa Yona baada ya mambo yote sasa imefikia hatua ambayo sasa inabidi atumike.
Yeah.
Tunasemaje katika hili?
Tunamuona Yona sasa anatumika na hajakubali kutumika kwa sababu ya kupenda, ila ni hali ya kimazingira ilimlazimu atumike, sababu aliwekwa kwenye tumbo la samaki na kujikuta amefika tayari Ninawi.
Hali ya mambo ili mlazimu atumike.
Sasa nitafanya nini? Kukimbia hapa siwezi, ngoja nifikishe ujumbe. Na ndio maana unaona hatima yake anakuja kukumbwa na hasira. Yona hakufurahia. Wakati Mungu anasema mbingu hufurahia mmoja akitubu, lakini sasa Yona hakushiriki ile furaha kwa sababu mipango yake haikuwezekana.
Mwenye dhambi moja akitubuye. Ya, ni kweli.
Na ninatumaini kitu kingine kwamba katika ulimwengu wa sasa si kwamba watu wanakuwa ni kwamba hawapendi wenzao waokolewe, ila nafikiri ni kule kutokujali. Na mwandishi alijaribu kutugusia wale wanafunzi watatu ambao Kristo alipanda nao katika pale katika bustani ya Gethsemane kuomba. Namuona Yesu anasema jamani, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Lakini kila anapoenda akirudi anakuta wamelala, akienda akirudi anakuta wamelala, akienda akirudi anakuta wamelala, mpaka hatima sasa Kristo anakuja kukosa ile faraja aliyoitarajia kutoka kwao. Kwa hiyo kikubwa ni kuto kujali. Inawezekana tuna wajibu mzuri na tuna uwezo wa kufanya, lakini hatujawa tayari kujali kile tulicho nacho, na wengine hawajui maana halisi ya utume walioubeba.
Mimi hapa nitume ni wito wangu na wewe unanisikiliza, unatufuatia katika vipindi hivi vya kwenda kazini sasa.
Na. Na.
Ni muda wa kwenda kazini. Mungu anapotoa sauti ni mtume nani, itikia kabisa kwa unyenyekevu. Mimi hapa nitume, nitakwenda kwa ajili yako, nitakwenda kwa ajili ya Bwana. Tunapokwenda kuhubiri Injili, twende kwa ajili ya Bwana na tuondokane na ile roho ya ubaguzi.
Na.
Yona alikuwa na roho ya ubaguzi.
Na.
Alikuwa anadhani kwamba wanastahili kuokolewa ni Wayahudi peke yao na Israeli, si mataifa mengine. Tukiondoa roho ya ubaguzi na roho ya ile ya ubinafsi, tukaponywa na unyenyekevu wa Kristo, tutafanya kazi kwa uzuri sana.
Na.
Hatutakuwa na visingizio tena vya uongo, hatutakuwa na visingizio vya hofu, hatutakuwa na usumbufu.
Na.
Tutafanya kazi kwa namna ambayo Mungu anahitaji tuifanye, na ndio kusudi lake tuifanye kwa ajili yake, ili watu wapate kuokolewa.
Asante sana.
Naam, unajua katika hili wachambuzi ni kwamba Mungu anatamani kututumia sisi kama mifereji tu.
Ndio.
Ni kweli.
Ubinadamu au binadamu hana uwezo wa kubadilisha moyo wa mtu.
Haiwezekani.
Hiyo tunakubaliana nayo.
Hii ni hakika.
Naam.
Ya wito wetu wa kufanya kazi ya Mungu ya utume, yani mafanikio ya kuongoa roho, mafanikio ya kuokoa wengine, hatutegemei sisi wanadamu.
Na.
Na ni wazi kwamba wito wetu wa kuokoa wengine ni wito ambao Mungu anatushirikisha. Yaani hatufanyi wenyewe kama sisi kama tunaokoa watu, sisi hatuokoi watu. Ila Mungu, sio jukumu letu.
Sio jukumu letu ni sisi tunabidi kama chombo tu ya
Ila Mungu anatushirikisha ili kuwafikia watu wengine, ili awaokoe kupitia kwetu. Lakini mtendaji mkuu akiwa nani?
Kupitia sisi. Ni mwenyewe.
Akiwa ni Mungu.
Naam.
Lakini katika somo hili tunachojifunza ni kwamba tunapaswa tufanye kazi ya Mungu, tusiwe na visingizio.
Naam.
Na unapofanya kazi ya Mungu unawekeza. Unawekeza muda, unawekeza nguvu zako, unawekeza talanta zako, pia unawekeza mali ambazo Mungu amekupatia.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa ni uwekezaji hapa. Na unapoweka kwa Mungu kwenye kazi ya utume, kwa kweli inalipa. Mafanikio yatapatikana na sifa na utukufu tambulia nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu anayetutumia sisi kufanya kazi yake. Asante.
Asante sana.
Ndivyo tunavyohitimisha vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na ni hakika utabarikiwa ukiendelea kutufuatilia katika chaneli zetu za BW Media na BWTV. Usiache kuambatana nasi kila juma ukifuatilia mwendelezo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Juma lijalo tutakuwa na somo lingine ambalo ni zuri, litakusogeza mikononi mwa Mungu. Bwana akubariki.
Amen.
Jihusishe.
Yesu anakuja.
Naam.
BWTV, BWTV.